Na kufuatia operesheni ya ukaguzi wa maduka, naam, kukosekana kwa zahanati katika kata ya Mnyagala iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi kumesababisha baadhi ya wafanyabiashara na maduka ya dawa za binadamu kutoa huduma za zahanati ndani ya duka la madawa kinyume na taratibu zilizowekwa. Taarifa Pasco Emmanuel kutoka huko Katavi inaeleza zaidi.
Kufuatia operesheni ya ukaguzi wa maduka ya madawa, ambapo licha ya duka moja limekutwa likitoa huduma za maabara na uzalishaji wa kina mama wajawazito kinyume na sheria.
Tupo kwenye ukaguzi wa maduka ya dawa kama kawaida. Bahati mbaya kwenye duka hili tulipofika tumekuta vitu vya ajabu zaidi vinavyofanyika hapa. Kama unavyoona, madawa anauza mtu ambaye hana taaluma ya uuzaji wa madawa, lakini kuna huduma za maabara zinazoendelea hapa, kuna huduma za uzalishaji wa mama wajawazito. Kibaya zaidi, huyu tuliomkuta katika kumwoja akatukimbia. Kwa maana hapa tupo na serikali ya kijiji kuweza kulifunga hili duka na kufunga huduma zote zinazotolewa hapa. Na tumekagua maduka zaidi ya 7, maduka ambayo yale hayajakidhi vigezo tumeambia tumeyafunga wakizi vigezo ili waweze kufungua. Ni duka moja tu ambalo limekidhi vigezo linaendelea kutoa huduma.
Aidha, duka hilo pia limekutwa na dawa zinazotolewa katika hospitali za serikali tu, huku dawa nyingine zikiwa zimekwisha muda wa matumizi sanjari na vifaa mbalimbali vya upimaji. Wakizungumza hali hiyo, wakazi wa kijiji hicho wamesema wamekuwa wakipata huduma za matibabu katika zahanati hiyo bubu, hivyo wanaiomba serikali iweze kutatua changamoto hiyo.
La ukosefu wa zahanati limekuwa ni usumbufu mkubwa sana hapa tulipo, kwa sababu hapa tulipo mpaka kufikia kule kwenye zahanati ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo utakuta ni changamoto kubwa sana ambayo inatusumbua sana wananchi wa Mnyagala.
Kwa maana unakuta maduka yanauza dawa feki ambazo zinazuru afya zetu. Mimi nilikuwa naomba serikali jaribu kuliangalia hilo swala. Jamii ya Mnyagala inahangaika sana. Zahanati iliyopo karibu ndo hiyo ya Kalila. Kwa gari ni masaa 2, ila kwa baskeli anaweza akawa 4 au 5.
Huwa tunatumia tu maduka ya madawa, wanatuhudumia hawa mabwana. Ila sasa utaratibu wa sisi, kwa sababu sio wataalamu sana, tuweze kujua kina wanachokitumia mpaka kupata dawa za serikali. Dawa nyingi hapa wataalamu wameziangalia, wamekuta kabisa dawa zingine zinaonekana za kutoka hospitali kubwa za serikali zimo hapa.
Zahanati imeshashindikana. Naona? Na sasa hivi nimeshastopishwa kuzalisha mkunga wa jadi. Nimekuwa ni mshauri wa wagonjwa wangu tu, niwashauri niwapeleke hospitali. Nimekuwa kama vile ni msindikizaji tu mimi. Na kijiji hiki ninavyokifahamu hawatakubali. Wameshazoea kuzalia nyumbani. Kwa hiyo mimi kilio changu sana ni zahanati.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.